Mtazamaji, tukiangazia taarifa inayofungamana na hiyo ya Hashim, vyama vya kisiasa vimejiunga kwenye kauli ya kushutumu vitendo vya uhuni na ghasia wakati wa maandamano ya jana, vikidai kwamba kulikuwa na njama ya kisiasa kwenye rabsha hizo.
Chama cha United Democratic Alliance UDA kikiongozwa na katibu wake mkuu Hassan Omar aliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuwatumia vibaya vijana kwa manufaa yao ya kisiasa.
Na kwa mujibu wa chama cha Democracy for Citizens, chama hicho kilishtumu hatua ya polisi dhidi ya waandamanaji, wakitaja kwamba usaliti wa imani ya umma.
Haya yamejiri huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye taarifa akidai kwamba kuna njama ya kuwalaumu baadhi ya wanasiasa kuhusiana na ghasia hizo.
Never and never can anyone purport to invoke rights provided for in the Constitution to attain unconstitutional objectives and provide a veil of cover, sanitizing criminality, including wanted destruction of property, looting, and a vivid affront towards attempting the collapse of the state and government and to precipitate a climate of anarchy.
This horrific outcome stands in direct and contemptuous defiance of the Cabinet Secretary for Interior's personal assurance of zero brutalization of peaceful protesters. Such a blatant betrayal of public trust is an unforgivable act.